Mtazamaji wa Gallery TV Tanzania, tupo katika kipindi chetu cha Kijiweni Kwetu. Tuko leo na braza yetu mtaani, tunamuuliza kwa habari ya vijana ambao wanamiliki wa mama ambao wamewazidi umri. Suala la kuwamiliki wa mama waliowazidi umri linahitaji confidence. Braza, tunapenda utuambie kwa nini vijana wengi katika mitaa hii wanamiliki wa mama waliowazidi umri?
Ndio. Kwa majina kwanza naitwa Lilo Bernard au King Mavugo.
Ndio.
Unajua mara nyingi hasa vijana ambao wanakata tamaa ni wepesi wa kukimbilia watu wanaitwa mashangazi.
Ndio. Ndio.
Nini maana yangu ninavyosema?
Ndio.
Mara nyingi imetokea hivyo kwa vijana, ndio maana wengi wanaangukia kwanza kwenye magonjwa.
Ndio.
Wale vijana wote wavivu wa kutafuta hela halali huwa wanakimbilia wamama ambao mnaita mashangazi nyewe vijana.
Ndio. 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 Huoni kwamba vijana ambao wanamiliki watu ambao wamewazidi umri wanapata manufaa kwa kusaidiwa vitu ambavyo hawana uwezo navyo, mfano nyumba, biashara pamoja na vitu vingine ambavyo wanavihitaji? Huoni vijana wasumbuki sana kukidhi haja za maisha yao?
Mimi naamini katika uhalisia, kwanza lazima turekebishe kitu kimoja. Tunarekebisha kitu kimoja kwa maana kwamba mapenzi sio umri, ila mapenzi yanakuwa vibaya au tunaita shangazi tu baada ya mtu yule kufuata kitu fulani kwa yule mtu.
Kweli.
Lakini mtu kuwa na mpenzi ambaye ni mtu mzima au ni mdogo kwake wala sio shida.
Kweli. Ndio.
Ila shida inakuja kama umefuata hela kwa huyo mnamuita mshangazi, ndio tatizo linapoanzia.
Kuna swala brother umeliongelea kwamba mahusiano hayajali umri. Sawa, mtu amempata mtu anayempenda kweli, ni mtu ambaye amefanikiwa kipato cha fedha, lakini watu wanawashushua vijana hawa na kuambia kwamba wanawamiliki mashangazi kwa lugha zao za mitaani kwamba wanawamiliki wao, lakini ukiangalia kijana alimfuata mtu kwa kumpenda. Je, kijana huyu ambaye alifuata mapenzi sio pesa, unamshaurije kijana kama huyo?
Ni lazima kwanza awe makini, kama nilivyotangulia kusema kwamba mapenzi ni kitu ambacho kinatoka ndani ya mwili ambao tunasema ni hisia.
Kweli. Kweli. Ndio.
Sasa haijalishi umempenda mtu wa aina gani, umempenda bibi, kijana, mshangazi kama mnavyosema, lakini mwisho wa siku kama hujafuata kitu kwake utakuwa na mapenzi halali. Lakini kama umetamani labda kwa sababu anatembelea gari na wewe anataka kwenda gari, utakubali yoyote, kwa maana magonjwa yatakuwa ndio yako.
Lakini brother, tukiongelea kwenye swala la magonjwa sasa, kwamba vijana wengi nahisi labda una mfano wa kijana mmoja, wawili, watatu ulishawahi kuwashuhudia kwamba tunapoongelea magonjwa watu wanawasingizia watu waliowazidi umri kwamba wao ndo watu ambao wana magonjwa.
Ndio
Huoni kwamba magonjwa unakuta yapo kwa kijana mdogo ambaye hata kuzaa bado hajazaa?
ni sahihi. Unaposema magonjwa au tunaposema mtu anakuwa anafuata matatizo, kiukweli magonjwa yapo kwa kila mtu.
Kweli.
Binadamu kiumbwa, kuna changamoto ambazo unaweza kupishana nazo, aidha uwe mtoto mkubwa, mshangazi, ukawa na magonjwa. Lakini sio kila mshangazi ana magonjwa. Lakini tunasemea pale uhalisia wa vijana wengi kukimbilia kitu anachokuwa anamiliki shangazi.
Ndio.
Lakini ingekuwa kama unafuata tu mapenzi, mimi naamini katika umri au katika maisia ya mapenzi hakuna kitu kinaitwa umri. Na hata ukiangalia vitabu vyote hakuna kusema wewe wa miaka 10 ukamuoe wa miaka 9.
Miaka 9.
Lakini kiuhalisia kama umempenda mtu mzima ambao unaona kabisa wewe nimempenda, lakini usipende mali yake. Wewe nenda na hisia zako kwamba umempenda.
Hilo swala unaloliongelea ni sahihi. Labda kwa upande mwingine, hawa ni vijana wa kiume ambao wao wanalalamika kwamba sisi tunanyanyapawa, kuambiwa tunatembea na wamama wakiwaita mashangazi, lakini kuna mabinti ambao wanatembea na watu ambao ni baba zao. Sawa, hawa pia tuwaite, tuwashaurije labda mabinti ambao wanatembea na watu ambao wamewazidi?
Ni yale yale. Unajua ni iko hivi. Kuwa mtu mzima au kuwa mtoto au kuwa binti hakukuzuii kuwa na hisia na mtu fulani.
Kweli.
Na hisi imeeleweka. Kuwa na mapenzi na mtu fulani haiangalie umri. Tunacholalamika labda watu wanaposema mengi kwamba ni pale unapompenda mtu kwa kufuata kitu fulani. Kwa maana hata binti hajazuiliwa kumpenda mtu ambaye mzidi umri kwa sababu ni mapenzi.
Kweli.
Lakini inapotokea kwamba wewe unafuata kitu fulani, yani unaingia kwenye mapenzi na mzee, unaingia kwenye mapenzi na mshangazi mnaosema au mama, kwa kufuata kitu yule mama anamiliki kitu, hiyo ndio tatizo. Lakini kama unaingia kwenye mapenzi kwa maana tu ya kutafuta mapenzi, hisia, hiyo sio kosa.
Hilo sio kosa.
Yes.
Kwa hiyo vijana washauriwe kwamba brother na washauri kwamba vijana katika Gallery TV Tanzania kwamba kumiliki mtu kama una hisia naye, hapo hujafuata mshangazi. Kama umeenda kwa nia ya kupata pesa, hapo umefuata mshangazi.
Shangazi, yeah.
Brother, mapenzi ni hisia, hisia ndo zinawa control watu, hisia ndo zinawapa watu mwongozo wa maisha.
Ni hisia. Watu, yeah. Ni sahihi.
Je, katika mitaa una shuhuda ya kijana ambaye ushamuona anamilikiwa na mama?
Hao wako wengi sana, yaani sio hata kuuliza, wako wengi sana.
Lakini unamkuta mama hana pesa, lakini kijana anaishi naye.
Anamiliki na yes,
Kwa hiyo ina maana hayo hapo hajamilikiwa na mshangazi.
Hapo ni hapo, yani ni mapenzi.
Lakini brother, kwenye mishangazi napenda unipe labda kwa uzoefu wako wa mtaa kwamba labda mshangazi ni mwanamke ambaye ana umri wa kuanzia miaka mingapi?
Ndio.
Huyu sasa huyu ndo mshangazi.
Kwa tafsiri yangu mimi nikienda uhalisia, mshangazi kwanza lazima awe na mwili.
Awe na mwili, muonekano.
Ni jitu. Yani ukisikia mshangazi, yaani unaposema mshangazi kweli shangazi.
Ndio. Ndio.
Hawezi kama mtu kamisi afu kasema kaka anaitwa kashangazi.
Huyo tunamuhitaji kama labda hana mwili alafu umri umeenda, huyo tunamuhitaji.
Ni mama tu mtu mzima.
Ni mama mtu mzima.
Mzima.
Kwa hiyo mwenye mwili ndo mshangazi.
Mshangazi.
Vijana katika Gallery TV Tanzania mumeshapewa utofauti wa mshangazi. Mshangazi ni mwanamke mwenye mwili mkubwa, huyo ni mshangazi. Kama ana mwili, huyo ni mama wa kawaida.
Mshangazi. Na lakini pia mshangazi lazima awe na gari.
Lazima awe na gari.
Awe na maisha mazuri.
Au hiyo ndo swala ambalo vijana wengi wanalifuatilia, wanalikimbilia gari.
Huyo anaitwa mshangazi. Wanakimbilia. Huwezi kusema mshangazi unauza pombe ya kienyeji, hiyo sio mshangazi.
Huyo sio mshangazi, huyo tunamuhitaji huyo.
Huyo tu mlevi kama walevi wengine.
Watazamaji katika Gallery TV Tanzania tupo katika kipindi chetu cha Kijiweni Kwetu. Tuko na braza anatupa utofauti wa mashangazi na wamama wa kawaida na namna gani vijana ambao wanakontroliwa katika mitaa. Je, braza, unawashaurije sasa vijana kwa ujumla?
Mimi na ushauri wangu kwa vijana hasa wa Tanzania na hao ambao wananizunguka ni kufanya kazi. Ukiwa na kipato chako halali unachojituma we mwenyewe kama mwenyewe, inakupa heshima. Inawezekana wewe pia ukawa mdogo, mshangazi akakufuata kwa bado wewe una hela. Kwa hiyo nayo iko sehemu mbili kwamba wewe unaweza ukawa una hela kijana ukawa na hela tu vizuri, mshangazi ukakufuata, ukafuata hela zako.
Mshangazi kwa kufuata. Kwa mshangazi nao unaweza ukafuata kijana ambaye hiyo kitaalamu hiyo tunahitaji endapo mama yeye akamfuata kijana mwenye fedha.
Ndio hiyo tunaita ukamfuata kijana mwenye nafuu ya hiyo sasa ni hisia.
Hizo ni hisia.
Yes, ni hisia.
Mama.
Hiyo ni hisia.
Ndugu mtazamaji, tufuatilie katika channel yetu ya Gallery TV Tanzania.
Hiyo ni hisia.
Kila siku utakuwa unakiona kipindi hiki cha Kijiweni Kwetu ambacho kinazungumzia vijana wanaokontroliwa na wamama waliowazidi umri. Hawa kitaalamu mtaani wanawaita mashangazi.
Shangazi.
Mashangazi ndio ambao wanafanya vijana sasa hivi hawaoi mabinti wa rika lao. Brother, unaweza ukatufafanulia kidogo mabinti ambao sasa vijana wanahamia kwenye mashangazi. Je, vijana au mabinti ambao wanabaki kwa uelewa wako wanaishije hawa vijana?
Anao wanakimbilia kwa mababa sasa, hata tuseme majomba si mashangazi, mamijomba.
Mamijomba. Mamijomba. Maana kama hao ni mashangazi, hao ni mamijomba.
Yes. Yani hapo unajua katika utaratibu wa maisha sasa hivi tumefanya kitu vice versa. Vijana nakimbilia kwa mashangazi na mabinti nao nakimbilia kwa majomba.
Kwa mimijomba.
Kwa mimi jomba.
Kwa hiyo ina maana
Kwa sababu yote ni kutafuta unafuu.
ndugu watazamaji, kama ni binti umekosa mtu, nenda kwa mjomba.
Kwa mijomba, mijomba.
Kama ni kijana, nenda kwa mshangazi.
Mshangazi.
Haya ni Mapenzi Hisia. Kipindi chetu ni Kijiweni Kwetu. Ni leo, ni kesho, ni kesho kutwa. Tutazame sana. Thank you.